Kijana ambaye anaonekana kuwa ni msumbufu na kuna dalili ambayo inaweza ikaonekana, ndio maana cha kocha Fadlu Davids na yeye ameshaanza kumweka benchi. Huyu si mwingine ni Kibu Denis Prosper ambaye mpaka muda huu unaambiwa yupo katika mazungumzo ya ana kwa ana na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, kwa sababu tayari ameshaanza kuonyesha dalili za kutaka kuikataa klabu ya Simba, kwa sababu anajua kipindi cha dirisha dogo soon as possible mambo yanakaribia kuweza kufunguliwa na watu waweze kuwa wazi kabisa kusajili na pia kuweza kupata maamuzi ya kuvunja mkataba. Hivyo tayari Kibu Denis ameonekana kwamba anataka kuleta kiusumbufu cha hivi karibuni, na tayari kuna mazungumzo baina ya uongozi wa Simba pamoja pia na Kibu Denis ambaye tayari ameonekana hata disiplini yake akiwa mazoezini na hata na kocha amekuwa hamshawishi. Ndio maana kunafika wakati kwamba unaweza kuwa unatamani Kibu Denis aweze kuwepo uwanjani, ila unajiuliza ni nini ambacho kinamfanya kocha Fadlu Davids kimweke nje Kibu Denis Prosper. Basi nikufahamishe ni kuhusiana na sakata zima la disiplini yake imeshuka. Mchezaji ana kiwango kizuri, amekuwa ni bora sana, na pindi unapomuingiza katika mechi amekuwa na wakati mzuri sana, ila changamoto yake discipline na kule kuonyesha nidhamu ambayo inafanya hata pia uongozi wa klabu ya Simba uanze kumuona Kibu Denis tena kwa sasa hivi sio mchezaji wa kuweza kumtegemea, kwa sababu muda wowote na saa yote anaweza akaacha na kwenda kufanya mambo yake mengine na kutaka changamoto nyingine katika timu nyingine, na pengine imefikia hatua watu wanaanza kuhisi kwamba isije ikawa ni ushawishi kutoka kwenye klabu Yanga unamfanya Kibu Denis aweze kubadilika kisoka. Cha muhimu cha msingi, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media.